Rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihin kilichoandikwa na Imamu Nawawi, na leo tuko katika mlango unaosema babu istihbabi ja'li nawafil fil baiti sawa'an ratibatu wa ghayruha au sawa'an ratibati wa ghayriha wal amri bitahawuli linnafilati min mawdi'i al-faridati au al-fasli bainahuma bikalami. Heading hii au kichwa cha habari hiki ni kirefu, chenyewe kinataka kuelezea vipengele vingi. Kwanza anasema babu istihbabi, mlango wa kupendelea. Kama inapendelewa katika sheria ni jambo zuri na ni jambo lenye thawabu nyingi, ni jambo linalompandisha mtu daraja katika uchamungu wake. Ndio maana istihbabi si la lazima kwamba ikiwa hakulifanya atakuwa na fungu la dhambi, la hasha. Lakini akilipuuza kabisa atakuwa kajipunja yeye mwenyewe, utakuwa na sehemu ya thawabu anazipoteza bure tu, anaziacha zinapotea. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe katika ibada, tuna kama fikra ya kibiashara katika kutafuta thawabu, kwamba kila faida inaweza kuingia katika mfuko wako, basi hakikisha inaingia kwenye mfuko wako, yani ile ya thawabu. Na hasa kama muda unao, usiutumie kwa mambo mengine, utumie kwa ajili ya mambo haya, mpaka iwe ile jambo nyingine lina uzito mkubwa na umuhimu mkubwa, sawa, pale unaweza ukaacha. Lakini kama hakuna umuhimu mkubwa kwenye jambo jingine, basi weka umuhimu mkubwa kwenye kutafuta nini, fadhila. Na hasa kwa wale watu ambao umri unakwenda kwenye utu uzima, ndio kabisa, kwa sababu anatakiwa zaidi yeye ajenge akhira kuliko nini, kuliko dunia. Maana hizo nguvu zenyewe za kujenga dunia zimeshaanza kupotea, na maarifa yenyewe ya kujenga dunia yameshaanza kupotea, mbinu zile na nini. Unakuwa an old dog cannot be taught new technique of hunting. Wewe unakuwa mbwa mkongwe tena, huwezi kufundishwa mbinu mpya ya kuwinda. Mbinu zako za kuwinda ni zile zile za zamani tu. Kwa hivyo sasa ujenge zaidi akhira yako. Hatusemi vijana wasifanye hivyo, lakini tunasema hasa zaidi, Tunaweka ule msisitizo. Kwa hivyo istibabi ja'li nawafil, kupendelea kuzifanya sala zile za nyongeza fil baiti, nyumbani. Iwe tena nyumbani unasali zile sala nyingine za nyongeza, za nafila, za ziada, witri yako unaisali nyumbani, hata baadia al-isha unaweza kuisali nyumbani. Na tumesema kwenye darasa zilizopita, hata kablia ya alfajiri ikiwa uko karibu na msikiti unaweza kuisali nyumbani, alafu ukaenda msikiti. Kwa hivyo zile nawafil za ziada utasali fil baiti, sawaan ni sawasawa, arratiba zimekuwa ni zile za kufuata ratiba za kablia na baadia, wa ghairiha, na nyinginezo. Sasa hizo ratiba inategemea umbali wa nyumba yako na msikiti ulipo, hasa ile ya kablia. Lakini ya baadia hata kama ni mbali kidogo, madhali bado muda upo, unaweza kuacha baadia kusali msikitini kwenda kusali nyumbani. Wa ghairiha, na sio kwa hizo. Wal amri bitahawuli, na kuamrishwa hizo kwa hizo, maana yake anakusudia nini? Hata witri kusali nyumbani, Kuna mtu mmoja ana nyumba yake haiko mbali na msikiti, akitaka kusali sala za usiku anatoka nyumbani kwake na kwenda kusali msikitini. Yeye ana ufunguo, anafungua anasali msikitini. Siku moja akaniuliza kwamba shekhe, kusali sala za usiku msikitini na kusali nyumbani lipi bora? Nikamwambia kusali nyumbani sala ya usiku ndio bora kuliko kusali msikitini. Labda katika mwezi wa Ramadhani mnakwenda kusali jamaa, lile swala jingine. Mimi bwana napenda kusali msikitini, sipendi kusali nyumbani kwangu. Nikamwambia kwa nini? Naona kule nyumbani kama sisali. Nikamwambia wewe nyumba yako unataka kuifanya kanisa au hekalu. Hao Wakristo wenyewe ndani ya nyumba zao wanafanya ibada, na hao wa dini nyingine ndani ya nyumba zao pia wanafanya nini? Ibada. Hizi ibada za sunna nyingine tufanye na ndani ya majumba, tunazipa baraka zile nyumba zetu. Sasa wewe unatoka nyumbani kwako tena mguu mosi mguu pili mpaka msikitini ukafungue, ufungue mpaka ufungue mlango mpaka watu wakute mwanga. Kwa hivyo sali nyumbani, Kwa hivyo siku nyingine za kusali. Wal amru bitahawuli, na kuamrisha kugeuka, kubadilisha eneo linafila katika sala ile ya nyongeza, min mawdhi alfaridha, kutoka pale ambapo ni pa faradhi. Kama hivi unaona tumeshasali magharibi, alafu Kishatolewa salamu, mtu anataka kusali sunna, basi ni vizuri aondoke pale aliposali ile fardhi akasali mahala pengine. Na kama mko wengi mpishane tu, huyu aje huku na yule aje huku, kila mmoja atakuwa kaondoka pake kampisha mwenzake. Lakini nalo hili kama alijafahamishwa vizuri, kuna mtu hataki kuondoka pale aliposalia ile sala fardhi, na ukimwambia hebu sogea huko usali huko, mimi nisali huko, hataki, anakuwa mbishi kweli kweli, anaona kama vile sijui unataka kumnyang'anya nini eh? Lakini ni uzuri kubadilisha eneo lile ulosalia fardhi kwenda ukasalia sunna eneo jingine pale pale, hata kama ni kwa kupishana tu baina mtu na mtu, nayo ataisema huko. Au alfasli bainahuma bikalamin, au kama inashindikana basi kutenganisha baina fardhi na ile sala ya nafila ya sunna kwa japo maneno. Ndio ile kuna watu wengine wanaokisha kutoa salamu nini, anaamkiana mtu salamu alaikum, vipi jambo bwana, habari za siku, alafu ndo anasimama anasali tena. Sawa, yale maneno yanatofautisha baina kule kutoka kwenye fardhi na kuja huku kwenye nini, kwenye sunna. Halina kosa lote ile wanalolifanya watu ni sawa. Kwa hivyo vile vile unaweza kutofautisha kwa maneno. Hii ndio heading eh? Kichwa cha habari cha somo kimejitosheleza kabisa kutuelezea vipengele vingi sana. Sasa tunazianza hadithi zenyewe. An Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sallu ayuha an-nasu fi buyutikum fa inna afdala salati salatu al-mar'i fi baytihi illa al-maktubata muttafaqun alayh. Kitu kizito sana hichi. Kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi. Huyu na Hassan bin Thabit walikuwa ndugu. Ye huyu bwana alikuwa bingwa mambo ya hesabu, amesaidia sana kwenye fani ya mirathi katika mambo ya hesabu. Na yule mwenzake Hassan bin Thabit alikuwa bingwa wa mashairi na amesaidia sana katika mashairi ya hamasa kwenye vita na mambo mengine. Kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam amesema, sallu ayuha nasu, salini enyi watu, fi buyutikum, majumbani mwenu. Tena ikumbukwe hapa anazungumza na wanaume, hazungumzi na wanawake, kwa sababu aghlabu wanawake wanasali majumbani. Kutakuwa hakuna haja tena ya kuambia salini enyi wanawake majumbani mwenu, labda iwe kama hawasali wahimizwe kusali, na hiyo itakuwa si swala majumbani mwao kuhimizwa kusali tu. Hapa wanaambiwa wanaume zaidi. Ya ayuha nasu, enyi watu, kasema sallu ya ayuha nasu, salini enyi watu, fi buyutikum, majumbani mwenu. Fa inna afdala salati, kwani ubora wa sala, salatul mar'i fi baitihi, ni mtu kusali nyumbani kwake. Sala ya mtu nyumbani kwake ndio sala bora, illa almaktubata, isipokuwa ile ya faradhi. Maktuba ni ile faradhi, ile ya faradhi si bora kusali nyumbani kwake, lakini zilizobakia zote ni bora kusali nyumbani kwake. Umeiona hiyo? Kwa hivyo ni sunna kubwa kusali ndani ya majumba yetu, hasa zile sala za sunna. Tunazipa ulinzi nyumba, tunazipa baraka nyumba. Na Mtume hapa anahimiza hasa kwa kutoa amri. Amri hii ya nadbu bila shaka si ya faradhi, haizuii mtu kusali sunna msikitini, lakini anahamasisha zaidi, sallu, salini, ayuha nasu, enyi watu, fi buyutikum, majumbani mwenu. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kushika hadithi hizi kwa misimamo mikali, wakasema haifai kusali sunna msikitini, sunna zote zisaliwe majumbani. Lakini ziko hadithi huko mbele zitakuja kuwaonesha na lile la kusali msikitini nalo limefanyika. Kwa hivyo amri hii si amri ya wajibu, ni amri ya nadb, ya istihbabi, ya kupendelea. Fa inna afdala salati, kwani ubora wa sala, salatul mar'i, ni sala ya mtu, fi baiti, katika nyumba yake, illa almaktubata, isipokuwa ile sala ya faradhi. Muttafaqun alayhi, mafikiwa na Bukhari na Muslim hadithi hii. Kwa hivyo kwa upande wa Sunni haina mzozo wote. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura. Ile neno la mwanzo ndio ij'alu kama nilivyolisoma, maana kwangu limeandikika ij'alu hivyo hivyo sawa, lakini hapa limekuja limefifia, limekuwa faint sana. Haya, muttafaqun alayhi. Na kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi na babake, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema. Na tumekwambieni huyu Abdullah bin Umar amekuwa karibu na Mtume sallam si kwa sababu ya baba yake, kwa sababu ya dada yake Hafsa ambaye alikuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa analelewa na dada yake. Kwa hivyo Mtume sallam ni shemegi yake huyo. Kwa hivyo nguvu kubwa ni ya ushemegi.
kuliko nguvu ya nini, ya wa baba yake alikuwa khalifa wa pili. Hilo sio linalompa nguvu zaidi kuliko lile kwamba Mtume alikuwa shemegi yake. Lakini watu wengi kwa haraka haraka wanaona kwa sababu ni Abdullah bin Umar bin Khattab, basi wanamwangalia kwa upande wa baba yake. Nguvu yake kubwa ya ilmu haitokani na upande wa baba yake, inatokana na upande wa dada yake alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa shemegi anayeishi ndani ya nyumba dada yake, na Mtume salamu analala humo katika siku za zamu ya yule dada. Kwa hivyo pale ndo alipopata nini? Alipopata zaidi elimu. Ij'alu min salatikum, fanyeni katika kusali kwenu, fi buyutikum, ndani ya majumba yenu, wala tattakhidhuha qubura, wala msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Muttafaqun. Yani kwa kifupi, salini majumbani mwenu. Ziko baadhi ya sala zenu mzisali ndani ya majumba yenu, ili msije mkayafanya majumba yenu kuwa makaburi. Kwa sababu makaburi ni nini? Makaburi ni mahala ambapo hapatakiwi mtu kusali. Makaburini hapatakiwi mtu kusali. Kwa hivyo ukiacha kusali nyumbani kwako, maana kama nyumba yako umeifanya kaburi, huwa haitakiwi kusali. Kwa hivyo ziko baadhi ya sala zenu msali majumbani mwenu, ili kuiua ile fikra kwamba nyumba hii ni kaburi. Kwa hivyo nyumba isiyosaliwa ni sawa sawa na kaburi. Mwanamke hasali, na wewe ukirudi humo hata za sunna husali, watoto hawasali, basi ile nyumba ni kama nini? Kaburi. Tumefahamiana? Na hadithi hii kwa mafumu yake inaonyesha kuwa makaburini haifai kusali. Kwa mafumu, bali ziko hadithi nyingine zinazokataza kusali makaburini, lakini na hii nayo inatupa ufahamu wa kwamba makaburini haifai kufanyaje? Kusali. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qadha ahadukum salatahu fil masjidi falyaj'al li baytihi nasiban min salatihi fa inna Allaha ja'ilun fi baytihi min salatihi khaira. Rawahu Muslim. Hii hadithi inazidi kujenga hoja zile zile zilizotangulia na kusaidia tena maana ile ile ambayo tumeisema mwanzo. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, idha qadha ahadukum salatahu fil masjid, anapomaliza mmoja wenu kusali kwake msikitini, falyaj'al libaitihi nasiban, afanye kwa ajili ya nyumba yake fungu min salati, la sala yake, yani apeleke sehemu ya sala katika nyumba yake. Fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi, kwani Mwenyezi Mungu atajalia katika nyumba yake hiyo, min salati, kutokana na sala yake hiyo, khaira, atajalia. Kwa hivyo kusali ndani ya nyumba ni kuipa baraka ile nyumba ile. Sehemu ya sala iende kule. Akisha sali, akishamaliza sala yake msikitini, kakusudia nini sasa hapa msikitini? Akishamaliza sala ya faradhi, sasa sehemu iliyobaki ni ya sunna, akasali nyumbani kwake. Baadia unaweza kusali nyumbani, witri unaweza kusali nyumbani, na sala za usiku bila shaka yote unaweza ukasali nyumbani. Unaipa baraka ile nyumba, unaingiza kheri. Rawahu Muslimun. Kapokea nani? Ndio kuna mtu mmoja aliendewa kapo, bwana shehe, nyumba yetu bwana ina vitisho, si ina majini na hivi na hivi, akasema maneno mengi. Akaambia, na mimi nakuulizeni swali moja tu, mnasali humu ndani ya nyumba? Wakaanza kutizamana na mke wake, hakuna mmoja anayesali, si faradhi wala sunna ndani ya hiyo ndio nyumba. Akasema basi kwanza anzeni na hili, alafu tuone hivyo vitisho kama vitaendelea. We bibi, sala zako za faradhi uzitimize humu ndani ya nyumba, na we bwana ukishakusali msikitini sala fardhi za sunna njoo usali nyumbani, alafu niambie kama vitisho vitakuwepo. Walipobadilisha mwenendo wakakaa kama miezi mitatu, akamwambia shekhe, vitisho vimeondoka. Basi na nyinyi muendelee kuviondoa vitisho kwa kusali humu ndani ya nyumba. Wakati mwingine nayo tunajitafutia sisi mashaka, wakati njia za kuondoa mashaka zipo. Wa an Amr ibn Ata anna Nafi' ibn Jubair arsalahu ila Sa'ib ibn ukhti Namir yas'aluhu an shay'in ra'ahu minhu Muawiyah fi salati faqala na'am sallaytu ma'ahu al-jum'ata fi al-maqsurati falamma sallama al-imamu qumtu fi maqami fasallaitu falamma dakhala arsala ilayya faqala la ta'ud lima fa'alta idha sallaita al-jum'ata fala tasilha bi salatin hatta tatakallama au takhruja Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amarna bidhalika alla nusila salatan bi salatin hatta natakallama au nakhruja, rawahu Muslim. Hadithi ya kufunga mlango hii ina kipengele na cha mazingatio kutoka kwa Amr bin Ata, an Amr bin Ata an Nafi' bin Jubair, kutoka kwa Nafi' bin Jubair, arsalahu, alimtuma ila Saibi, kwenda kwa Saibi ibni ukhti Namr, Tamr au Namir, kwenda kasema kwa nuni kwangu mimi kuna te, lakini anyway Namir sawa, ibni ukhti Namir, yasaluhu an shay'in, anamuuliza kuhusu kitu, raahu minhu, kakiona kwake Muawiya fi salati, katika sala. Faqala, akasema naam, ndio, sallaitu ma'ahu aljum'ata, nilisali pamoja naye Ijumaa, fil maqsurati. Maksura inawezekana ni eneo hilo, sababu hakulisema huko chini. Falamma sallama alimamu, alipotoa salamu imamu, qumtu, nikanyanyuka, fi maqami, katika kisimamo changu, fasallaitu, nikasali, yani zile rakaa mbili baada ya Ijumaa. Falamma dakhala, alipoingia, arsala ilayya, alituma ujumbe kwangu. Faqala, akasema la taud, usirejee tena kufanya hivyo, lima faalta, kwa kile ulichokifanya. Idha sallaita aljum'ata, utakaposali Ijumaa, fala tasilha, usiunganishe bisalati na sala nyingine, hata tatakallama, mpaka kwanza uzungumze, au takhruja, au utoke nje alafu uingie tena. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarana bidhalika, kwani Mtume sallam katuamrisha hilo, alla nusila salatan bisalati, tusiunge sala na sala, hata natakallama au nakhruja, mpaka tuzungumze au tutoke. Rawahu Muslimun. Kaipokea nani? Sasa hii kutoka hapa wengine wameitafsiri kuondoka pale ulipokuwa umesali ukaenda ukasali mahala pengine. Wengine wakachukulia utoke nje alafu urudi. Na sidhani kama itakuwa ni kutoka nje na kurudi, ni kuondoka pale uliposalia uende ukasimame usali mahala pengine. Kwa hivyo hadithi hii haijaongeza jambo jipya, imesisitiza iliyotangulia. Babu alhathi ala salati alwitri, mlango wa kuhimiza juu ya sala ya witri, wa bayani na kubainisha annahu sunnatu muakkadatun, kwamba ni sunna iliyosisitizwa, wa bayanu waktihi, na kubainisha wakati wake. Penye sunnatu muakkada piga mstari. Kuna baadhi ya madhehebu wanasema ni wajibu, si sunna muakkada, wajibu. Katika madhehebu ya Hanafi witri inakuwa ni wajibu, na katika madhehebu ya Ibadhi kwa kauli ya mwanzo witri ni wajibu. Lakini wao kule wajibu wameupunguza makali, si sawa na faradhi, sio fardhu. Wajibu inakuwa uko chini ya nini? Chini ya faradhi. Lakini hatupishani sana baina sunna muakkada na baina nini? Wajibu. Kwa hivyo ukiita, nakumbuka zamani wakitaka kusali witri watu wa madhehebu ya Ibadhi baada ya tarawehe wanasema alwitru alwajib au sio alwitru alwajib, watu wanasimama wanasali witri, inaitwa wajibu kule. Lakini pamoja na kuita wajibu hawakusema ni sawa sawa na faradhi. Kwa hivyo ndio yale yale ni sawa sawa na sunna muakkada. Sunna muakkada maana yake ni sunna iliyosisitizwa, iliyotiliwa mkazo, Kiswahili cha zamani iliyogogotezwa, kwamba hii ina uzito mkubwa sawa na sunna nyingine. Kwa hivyo bayana kubainisha na sunna muakkada, wa bayanu waktihi, na kubainisha wakati wake, wakati gani inasaliwa witri. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, an Ali radhiyallahu anhu qala alwitru laysa bihatmin ka salati almaktubati walakin sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha witrun yuhibbu alwitra fa'awtiru ya ahla alquran, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An Ali, kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu qala, amesema alwitru laysa bihatmin, witri sio fardhi au sio lazima. Hatm manake ni lazima. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ka salati almaktuba, kama ilivyo sala ya fardhi, si lazima kama ilivyo sala ya nini ya fardhi, kwamba ni lazima. Kwa hivyo kashaitofautisha, na kwa hivyo witri inaondoka kwenye ufaradhi, inabakia kwenye usunna au huo wajibu kwa mantiki ile ya kwamba umesisitizwa. Walakin sanna Rasulu sallam au sunna kwenu kasema sanna Na huko ni walakin, nuni itakuwa na sekna, si ndio? Kwangu mimi nuni kaitia kisra. Sasa hapa kidogo pana maneno. Walakin sanna Rasulu sallam, lakini Mtume sallam kasunia, kaweka sunna. Qala, kasema inna Allaha witrun, hakika Mwenyezi Mungu ni witri, yani moja isiyogawika. Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Yuhibbu alwitra, na anapenda witri, anapenda kitu kisichogawika kwa mbili. Faautiru, basi fanyeni witri ya ahla alqur'ani, enyi watu wa Qur'ani. Watu wa Qur'ani alikuwa sana anazungumza na watu ambao wamesoma sana, wamehifadhi sana, wanayo sana, lakini kila Muislamu naye ni katika ahlul al-Qur'ani. Kwa hivyo swali ni witri. Rawahu Abu Daud, kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, akasema hadithi ni kubwa. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitr, Mwenyezi Mungu ni witri na anapenda nini? Sasa inasikitisha ukichunguza mwenendo wa Uislamu, yaani kuna mtu anaweza kuwa anasali lakini mwaka mzima hajasali witri hata siku, na kama si ile witri ya Ramadhani kusaliwa pale msikitini ndio yeye hayumo kabisa katika ahlul witri. Na wengine ndio tarawih hawaitaki, wanakuwa wameshiba futari na witri tena ndio moja moja kwa moja. Sasa hili bwana linampunguzia mtu nafasi kubwa katika dini. So inna Allaha yuhibbul witr. Sasa wewe tena katika anayoyapenda Mungu humo ni tatizo. Hatusemi ni faradhi kwa kila usiku kusali witri, na wengine hawawezi hivyo, lakini basi unapita mwaka mzima mzunguko wa siku 365 na robo kama unavyosoma kwa jiografia. Robo siku umesijajua, lakini wao wanasema 65 na robo. Haya, siku 365 zimepita. Wewe katika hizo hata kupata nafasi ya kusali witri siku moja tu hujapata. Kama si Ramadhani tena ndo, na kama si mtu wa tarawih tena ndo umo katika witri. Hili tatizo tumefahamiana eh? Kwa hivyo tuzingatie na tukumbushane katika haya. Hadithi hii ni njema. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat min kulli layli qad awtara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min awwali layli min awsatihi wa min akhirihi wantaha witruhu ila sahari muttafaqun alayhi. Bibi Aisha radhiallahu anha, mke wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mama yetu huyu, anatusimulia. Qalat, kasema, min kulli layli, katika usiku wote, qad autara Rasulullah, amewitirisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakusudia usiku wote, nyakati zote za usiku, ukiwa mwanzo, ikiwa kati, ikiwa mwisho, kawahi kufanya witri katika nyakati tofauti ndani ya usiku. Wakati mwingine mara tu baada ya lishai, wakati mwingine anapumzika hapo anaamka katikati ya usiku, wakati mwingine anaamka kabla alfajiri kwa saa moja tu anasali witri. Mbele anafafanua min awali laili, katika mwanzo wa usiku, wa min awsatihi, na katika katikati yake usiku, wa min akhiri, na katika mwisho wa usiku. Yani mwisho wa usiku hapa kabla kuingia alfajiri, katikati ya usiku ndo pale usiku wa saa 6 7 kwenda hapo katikati. Na mwanzo ni hii kuanzia saa 3 saa 4, zote kafanya hizo. Na ndio maana unakuta katika mwezi wa Ramadhani kuna watu wanasali, wakishakusali tarawih tu wanasali witri pale pale, ile inakuwa min awali laili. Wengine wanakaa wanakuja kusali kuanzia saa 6 na dakika 1, ile min awsat. Na wengine wanakwenda hasa kumi la mwisho mpaka saa 9 kuja saa 10 ndio wanakuja kusali witri. Wakimaliza wanabia daku, wakimaliza daku wanakwenda miayo, adhana alfajiri wao. Ile ni akhiri. Sasa hata katika siku za kawaida unaweza kuichelewesha witri mpaka saa 10 ukaisali saa 10 za usiku. Na kama unayo desturi ya kulala mapema alafu ukaamka usiku kama huo wa saa 10 alafu ukasali sala zako tahajudi, ukasali na witri, ukasubiri alfajiri, unaweza kufanya. Tumefahamiana? Kwa hivyo zote hizo katufundisha Mtume sallam, witri ina wasaa huo baina usiku wa kwanza ni baada lishai tu, au usiku wa katikati kuanzia saa 6, au usiku wa mwisho kwenye saa 10. Yote inawezekana. Wantaha witruhu ila sahari, unaona, na imeishia witri yake mpaka wakati wa daku. Asahari ni wakati wa daku, hata kama si siku za kufunga. Sahar manake ni ule usiku mkubwa, ndio kuanzia saa 9 saa 10. Illa ala lutin najainahum bisahar, tuliokoa katika wakati wa kwanga. Ule Kiswahili cha zamani unaitwa wakati wa kwanga, manake wale wanga wanapokwanga ndio wakati ule unakwanga. Kwa hivyo ule ni wakati wa nini? Wa kwanga. Mmekumbuka kazi zenu? Ninaona mnacheka. Wako watu wamekumbuka kazi zao hapa. Ule ni wakati wa nini? Wa kwanga. Ile sahar ni kwanga.
Inaitwa kwanga. Najainahum bisahar, tuliwaokoa kwa katika wakati wa kwanga, ndio ile alfajiri kubwa kabisa ya mapema. Watu wengine ndio wanaanza kunadi sala muda ule, sala sala bal muslimina sala sala, acheni mashuka hayo, sala sala. Ina maneno kweli hiyo ya kunadi sala na nini. Almuhimu ndio hiyo wakati wa nini? Wakati wa sahar, alfajiri pevu au wakati wa kwanga. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepikiwa na Bukhari na nani? Kuna mtu mmoja akaniambia kwa uzoefu wake, ukiwa una tabia ya kusali sala ya witri au sala ya usiku kwenye saa 9, saa 10, hasa saa 10 unakuwa hurogeki. Akanambia sijui wewe Ahmad, amekuwa una desturi ya kwamba wewe saa 10 unasali kila usiku, saa 10 unasali japo rakaa moja ile witri ya utatu, au unasali tahajjud unazoweza na witri yako, basi unakuwa hurogeki. Mimi nafikiri ni sahihi kwa sababu nina uzoefu nayo, unakuwa hurogeki. Basi mkitaka kujikinga msivae herizi, fanyeni hilo tu. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Hii ndio herizi kubwa. Mnatafuta herizi gani tena? Kwenda ukavaa herizi kama pochi la mwanamke kiunoni linacheza cheza bure tu ya. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabi sallam qala ij'alu akhira salatikum bil-layli witran, muttafaqun alayhi. Na kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi na babake, an nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema ij'alu akhira salatikum, ifanyeni sala yenu ya mwisho bil-layli, usiku, witran, ni witri. Witri ndo kifungia kile, ndo kifunga nini sala. Sasa mnaisubiri alfajiri tena, hamna kitu kingine. Kwa hivyo witri ndo kazi yake kufunga sala zote. Kwa hivyo kama una sala zako utakusali wenye tahajudi, una salati haja, una nini, zozote utakazotaka wewe mwenyewe utaswali nia kwa nia yako, sunna unataka, lakini mwisho iwe ni nini? Witri. Ndio hiyo mwisho inafunga. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala autiru qabla an tusbihu, rawahu Muslim. Hii inajaliza maana iliyotangulia kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mungu amradhi, kwamba Mtume sallam kasema autiru, salini witri kabla an tusbihu, kabla hakujacha, kabla hakujacha, yani kabla haijaingia alfajiri hapo. Kwa hivyo ikiadhiniwa alfajiri, manake sasa nyie tena hamwezi kusali witri. Kuna mjadala tu kwamba ikiwa mtu ana mazoea ya kusali witri alafu siku hiyo akasinzia akapitiliza akaamshwa na sala na adhana ya alfajiri, je, anaweza kuisali witri? Wako waliosema anaweza kuisali witri pale kwa sababu alikuwa na desturi ya kusali nini? Ya kusali witri. Hiyo ikatokea bahati mbaya tu, akapitikiwa. Lakini kabla an tusbihu, kabla hakujacha, ni kabla haijaingia alfa, kabla hakujakucha. Mimi nimesema Kiswahili kile cha ndani, kabla hakujacha, kabla hakujakucha, yani kabla alfajiri haijaingia. Rawahu Muslimun, kapokea nani? Muslim. Ya adhana ya alfajiri ile ya mwanzo, atadaku unakula ile ya mwanzo. Kwa hivyo ile bado haijakuingiza kwenye alfajiri ile ya kwanza, saa 10, 10:30. Aghlabu huku kwetu sisi kuanzia 11 na kuendelea ndio adhana alfajiri na inaingia. Kwa hivyo huko ndo kwenye huko nyuma kwenye saa 10 huku bado huku hakujacha. Ile adhana ya kwanza haizuii mtu kula daku lake. Piga machaza vizuri mzee. Haya. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusalli salatahu bil-layli wa hiya mu'taridatun bayna yadayhi fa idha baqiya al-witru ayqadhaha fa awtara, rawahu Muslimun. Wa fi riwayatin lahu fa idha baqiya al-witru qala qumi fa awtiri ya Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi na wake zake kwa kuwabembeleza wakati mwingine kweli kweli, anawavumilia sana, na pengine wana visingizio vingi wao. Hebu tuitizame hadithi hii kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, anna nabii sallallahu alayhi wasallam kana, kwamba Mtume sallallahu alikuwa akisema kana, piga mstari neno kana, manake mara nyingi inakuwa ishakuwa ni desturi, si jambo la mara moja, ni jambo la desturi, si jambo la mara moja. Alikuwa yusalli salatahu billaili, anasali sala yake usiku, wa hiya mu'taridhatun, na yeye kakaa katikati, baina daihi, mbele yake, anakuwa kama sutra.
Ile Bibi Aisha analala kwa mapana hivi. Sasa Mtume salamu anasali mbele, Bibi Aisha akajinyoosha kwa mapana, kichwa kiko upande wa kulia, miguu upande wa kushoto. Mtume salamu anasali pale mbele, Bibi Aisha akajilaza pale mbele yake. Kama mimi ningempiga makofi, hebu toka hapa, mimi nasali. Lakini anamvumilia tu. Haya, pengine wivu, pengine nini, au pengine anasingizia yeye kachoka mchana, sio alipika, alikuwa hivi na hivi. Maana alitakiwa kama ni wakuswali akae nyuma yake. Kama si wakuswali basi amwache asikae pale mbele, ndiye akalale huko. Anaweza kuwa yuko kwenye siku ambazo si za kuswali, akakae sasa nakaa pale mbele na pani. Lakini ndio mambo ya wanawake, Mtume sallam anayavumilia na anatufundisha sisi kwamba tuvumilie sana kukaa na wanawake na tabia zao. Kwa hiyo Bibi Aisha anasimulia mambo. Kwa hiyo mu'taridha naye amepita katikati, baina daihi, mbele yake, kalala katikati mbele yake. Fa idha baqiya alwitru, ikibakia witri ya Mtume kisha sali sala zake za usiku zile, kama nitaka 8 10 tahajjud, aiqadhaha, ndo anapomwamsha sasa. Haya haya haya, amka amka amka. Fa autara, halafu ndo Mtume salamu hapo kupiga sala, kusali sala nini ya witri, lakini anamuamsha kumwambia kwamba sasa nataka kusali witri. Inakuwa tena takriban wakati wa usiku ushakwisha, usilale. Kwenye sala zile raka nyingine zote hakumuamsha, lakini ya witri anamuamsha. Si kwamba alikuwa anamharibia sala yake, anataka kumwambia nenda akashughulike na mambo mengine, alfajiri haiko mbali, haiko mbali tena sasa. Kwa hivyo anamuamsha wakati anapotaka kusali sala ya nini? Sala ya witri. Na kwa sababu sala ya witri sura zake zinajulikana zile anazosoma, kwa hivyo zitakuwa fupi. Huku kwenye salatu laili ana qiyamul laili anaweza akasoma sura ndefu akasimama muda mrefu, lakini pale ni muda si mrefu wa zile sala raka tatu za witri. Kwa hivyo anamuamsha pale. Alafu ndo Mtume fa autara, alafu Mtume ndo anasali witri. Hakusema fa autarat kwamba Bibi Aisha ndo anasali witri. Fa autara, Mtume ndo anasali witri. Rawahu Muslimun. Akwa kwa ninyi kuna te? Kwangu mimi hakuna. Aiqadhaha fa autara, kwangu mimi. Tazameni vitabu vyenu. Kwangu mimi nasema. Nyote yenye vitabu vyenu fa autarat kuna te? Kwengine hamna. Na mimi kwangu hakuna. Mimi kwa fa autara anafanya witri Mtume. Ikiwa fa autarat ndio atakuja kufanya Bibi Aisha witri. Na maana Bibi Aisha alikuwa asali sala za usiku, yeye anasali witri. Ikiwa kwa hiyo te hapo fa autarat, Bibi Aisha anakuja kusali witri tu, lakini zile sala nyingine za usiku asali, alikuwa kalala. Halafu autarat manake kesha lala, si anaamka kati ya udhu kwanza, halafu ndo aje asali witri. Sasa kwenye sharhi tutakwenda kutazama kama dalilu falihina au nini mnayo, mkatizame anapoelezea. Lakini fa autara kwangu mimi na wengine fa autara. Hebu tuzame iliyoandikwa fa autara, kama mimi wanyoshe mikono. Fa autara pamoja na mimi nanyosha fa autara. Haya, wekeni waliosema fa autarat vitabu vyao nyoshe mikono. Kwangu mimi si unyoshe. Autarati wamekuwa wengi kuliko si autara. Hizo kopi. Fa autarat na Bibi Aisha anasali witri. Ukichukua hivyo Bibi Aisha anasali witri, na maana tahajjud Bibi Aisha asali. Halafu italazim kama alilala pale au kama akajinyosha sawa, kama kalala usingizi, italazim sasa ndiye akafanyaje? Akatie udhu alafu aje tena asali. Patakuwa na maelezo fa autarat, itabidi lazima tupate maelezo ya ziada. Fa autara atakuwa Mtume ndo anasali witri, inakuwa hakuna maelezo ya ziada. Kwa hivyo tena katizameni katika Dalilul Falihina, na kama kuna sherehe nyingine yote ya Riyadhus Salihin mlionayo mkatizame au mkaisikie itakavyosema. Hizo ni changamoto za kielimu. Rawahu Muslimun. Wa fi riwayati, katika mapokeo mwingine, fa idha baqiya alwitru qala qumi fa autiri ya Aisha. Labda hii inaweza kusaidia. Katika riwaya nyingine anasema fa idha baqiya alwitru, kibakia witri, qala Mtume usema qumi, simama we Aisha, fa autiri, usali witri ya Aisha tu, ewe Aisha. Iko riwaya nyingine hii itakuwa sawa, imeungana na ile, lakini si lazima iwe fa autarat kule, bado maneno hapo, kwa sababu ndio maana akasema wa fi riwayati, na katika mapokeo mengine fa idha baqiya alwitru, kibakia witri, qala usema qumi, simama, fa autiri, usali witri ya Aisha tu, ewe Aisha. Haya, kwa hivyo Bibi Aisha anasali witri tu, hasali tahajjud. Hatusemi faradhi kusali tahajjud, unaweza kusali witri peke yake. Kwani Ramadhani si kuna watu wanaweza kwenda msikitini akakaa kule kachoka, sukari zimempata vizuri, kasali isha akaenda kalala kule na koroma. Watu wanapiga wanapiga wanapiga, shamaliza juzuu, wanasikia wanaona sasa witri, anakwenda kutia udhu, anakuja kusali witri tu. Wapo wanaofanya hivyo, hatuwezi kuwakataza. Kwa Kwa sababu hakuna katazo. Umejipotezea wenyewe fadhila kama ulikuwa una uwezo wa kuswali. Kama umechoka je? Huwezi kujua. Haya, twendeni. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabii sallam qala badiru bisubhi bilwitri, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Na kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabii sallam qala, kwamba mtume kasema, badiru, fanyeni haraka, ifanyeni haraka asubuhi asubuhi, bilwitri, kwa kusali witri. Yani uiwahi asubuhi kwa kuwa na tabia ya kusali nini? Witri. Ukiwa na tabia ya kusali witri usiku wa mwisho, alfajiri haikuletei tabu. Kama wewe mfano umejenga tabia kwamba mimi nalala lakini ikifika saa 10, 10:30 tayari naamka kwa ajili ya kusali nini? Witri. Unakwenda unajiandaa, unasali witri yako, kama ni 3, kama ni 5, kama ni 7, kama ni 9, kama ni 11, itategemea muda ulio nao. Kwa hivyo ukijenga mazoea hayo, alfajiri utaipata mapema siku zote, wala haitakuletea nini? Haitakuletea shida, kwa sababu unaiunga ile witri ya mwisho na alfajiri. Kwa hivyo hiyo nayo ni moja katika mwendo mzuri kwa mtu anayeweza, lakini maana kuna wengine anakurupushwa na adhana ya alfajiri, kuna mwingine anakurupushwa na kunuti, Allahumma hadina fi man hadaita, ndo anaamka Allahumma hadina hii tayari anaanza. Mwingine anakurupushwa na zile subhanallah bihamdi subhanallah alazim, anajua wa jamaa wa tariqa washamaliza alfajiri, ndo anaamka yeye. Kuna mwingine anakurupushwa na kipindi cha majira au mawio, kila mmoja anapokurupuka na asubuhi yake. Lakini nyie kurupushweni na witri. Ukikurupushwa na witri, ina maana alfajiri utakuwa unaipata vizuri. Unao ni mwongozo mmojawapo aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatari. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Nimekwambieni huyu Abu Daud na Tirmidhi wakati mwingine watusaidia kwa kweli. Kwa sababu haya mengine kwenye masupermarket hatuyakuti, tunaweza kukuta kwa Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na nani, Kwa sababu binadamu hawa hawako wote wenye tabia moja na mwendo mmoja na ratiba moja za maisha. Kila mtu ana ratiba yake. Mwingine anaweza kusali witri mapema, mwingine lazima achelewe, mwingine anaamka mapema kwa mujibu wa shughuli zake, mwingine anachelewa. Ndio hivyo. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam man khafa alla yaquma min akhir al-layli falyutir awwalahu wa man tama an yaquma akhirahu falyutir akhir al-layl wa inna salata akhir al-layli mashhudatu wa dhalika afdal, rawahu Muslim. Hii hadithi inazidi kutunyoshea mambo vizuri. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, man khafa, atakayeogopa, alla yaquma, kwamba hatonyanyuka, min akhiri layli, katika mwisho wa usiku, yani hatoamka, anajijua alivyo yeye, alfajiri yake anakurupushwa na adhana, falyutir awwalahu, basi na asali witri mwanzo wa usiku, ndio ile baada lishai tu aisali, ukirudi nyumbani tu asali witri ndo alale, kwa sababu ana wasiwasi katika kuamka kwake, ataamka tayari alfajiri imeshaingia. Wa man tamaa, kwa ukasema tamaa au tamia, tamia bikasri almim. Wa man tamia, na atakayekuwa na tamaa, yani na matarajio, an yakuma akhirahu, kuamka mwisho wa usiku, yani anayo matarajio tu, hakika hana, lakini yeye mwenyewe anajijua anayo tabia kuamka mwisho wa usiku, kwamba mimi nalala sasa hivi saa 3 saa 4 hivi, ikifika saa 10 mimi huwa usingizi ushakwisha, nitawahi kwa tabia hiyo tu. Falyutir akhir al-layl, basi asali witri mwisho wa nini? Umeziona hizi sala za sunna zenye fadhila zimewekewa flexibility, unyumburufu fulani. Alikuwa anajua kwamba mimi nitaikosa mwisho, basi asali mwanzo. Anayeona kwamba nitaipata mwisho, basi akusudia. Ikitokea bahati mbaya sio kapitiliza, basi, lakini hakuwa na makusudio hayo. Makusudio yake alikuwa amke, na inshallah Mungu atamlipa chochote, aondoke patupu. Kwa hivyo jipime wewe mwenyewe kama tamaa yako ni kuamka au kuamka. Au kama unajua kwa jirani yangu anapiga ngoma saa hizi saa 4 usiku, ngoma itakuwa napaa saa 8, mimi nalala lakini itanikera hii, kwa hivyo matokeo yake nitashindwa kuamka kwa wakati, basi ipige kabisa witri yako. Au umetoka masafari huko umechoka, unajua mimi kulala alfajiri kuamka itakuwa mbinde, piga kabisa witri.
Witri yako. Kama siku unajiona uko fresh na nini, saa nitaamka inshallah, unalala. Kwa hivyo utajipanga mwenyewe kwa mujibu wa mazingira yanavyokuja. Imefahamika eh? Fa inna salata akhiri layli mashhudatun, kwani sala ya mwisho wa usiku inashuhudiwa, manake malaika wanaihudhuria. Wadhalika afdalu, na hilo ndio bora. Rawahu Muslim, amepokea nani? Kwa hivyo bora kuisali witri mwisho kuliko kuisali mwanzo, lakini hatusemi kuisali mwanzo haifai, lakini bora kwa maana ya fadhila na nini itakuwa ni mwisho. Rawahu Muslim. Na haya ndio mambo ya sunna, aghalabu mengi yako juu ya kilicho bora, kilichokuwa kinafaa tu, kilichokuwa kitakujengea uwezo. Babu fadhli salati duha, mlango wa ubora wa sala ya duha, sala ambayo nayo inasahaulika kwa nguvu sana hivi sasa, kwa nguvu sana inasahaulika sala ya duha, na kwa sababu ya huu mfumo wetu wa maisha, kila mtu ukitazama ule wakati wa sala duha anakuwa tayari huko kwenye heka heka heka. Anajua sisi zamani wakati tunafundisha pale madrasa msikiti shakhsi, sala ya duha tunaipata kirahisi kwa sababu ni walimu wa madrasa. Unaingia pale au kama ndo baada ya sala alfajiri umekaa mwenyewe umesinzia umepelea, lakini watoto wakishaanza kuja pale madrasa na ni msikitini pale, wakishaanza kuja watoto tunawapanga panga, inakuwa tayari time ya dhuha ile. Wewe unatia udhu, unasali kwanza rakaa mbili, unatoa salamu, alafu unawatizama wale watoto wanakwenda vizuri, maana watoto wakikuona unasali sana wanaanza zogo. Kwa hivyo zile mbili salamu mbili salamu zinakusaidia. Unaangalia pale, unawatisha tisha kidogo, soma soma nini, unapiga nyingine mbili. Hivyo wakati mwingine unapata 4, wakati mwingine unapata 8, kuna siku unapata mpaka 12, kwa mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo na kuna mtu yuko ofisini lakini ofisi yake haina pirika pirika nyingi. Kwa hivyo ameingia pale saa 2, anakaa kidogo, anafungua kinywa nini, saa 3 saa 4 anapiga duha yake pale. Wakija watu vipi bosi, wanafungua kidogo. Anasali kidogo, atamaliza sasa hivi, msubiri. Na ukishakusikia vile ndio ile raka mbili zako unazitolea salamu haraka haraka. Unakwenda kumsikia, anasemaje huyu jamaa, mwambie nini. Akimaliza kitoka unaweza kuna mtu mwingine hajaja mpaka sasa, unapiga nyingine mbili. Inategemea akili yake mtu. Wengine ndio khushu inapatikana zaidi kwa sababu aliyekuja akakuletea milioni 1, utakosa khushu vipi sasa? Inategemea mazingira. Kama anakuja kukudai kweli utakuwa huna khushu. Lakini kakuletea milioni 1 tena bado unakosa khushu. Hiyo khushu itapatikana vipi tena kama iko milioni 1 ishaingia na khushu hakuna? Inategemea na kazi zenyewe. Kama yako wewe na mimi kwamba tupate khushu. Lakini hizi nyingine zinawapa khushu. Khushu ni kitu cha moyoni, kitategemea na mazingira. Kwa hivyo ala kula hali hiyo ndo duha. Wa bayanu aqalliha, na kubainisha uchache wake. Duha ni uchache raka ngapi, wa aksaria na wingi wake raka ngapi, wa usatiha na wastani wake raka ngapi. Unaona mambo haya? Kwa hiyo hizi sala zenye raka nyingi zinakuwa na hatua tatu. Tarawehe nayo vile vile ina uchache wa tarawehe, wastani wa tarawehe na wingi wa tarawehe. Na duha nayo ina uchache wa duha, wastani wa duha na wingi wa nini? Wa duha. Na witri nayo ina uchache wa witri, wastani wa witri na wingi wa witri. Ili mtu apate nafasi kwa mujibu wa mazingira yake, asikose fadhila ile. Haya, walhathu ala almuhafadhati ala, na kuhimizwa juu ya kudumu nayo hii. Sasa hapo ndo kasheshe. Sababu hii witri angalau inapata nguvu kwenye Ramadhani, hii dhuha itapata nguvu kwenye msimu gani? Watu tarika tuambieni, nyinyi mnaipa nguvu katika ni Muharram. Nyinyi si mnatoa nguvu kwenye baadhi ya nawafili, nyinyi makadiria na mashadhilia. Hii mnaipa nguvu wakati huu. Maana kuna watu wanaipa nguvu sala kwa nyakati au mazingira fulani, lakini ilivyo ni nyakati zote, mazingira ya mtu. An Abi Hurairata, hadithi ya mwanzo tunakutana nayo hapa. An Abi Hurairata radhiallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bisiyami thalathati ayamin min kulli shahrin wa rak'atay duha wa an utira qabla an arquda, muttafaqun alayhi. Wal itaru qabla an-nawmi inma yustahabbu liman la yathiqu bil istiqadhi akhir al-layli fa in wathiqa fa akhiru al-layli afdalu. Anaturudisha tena kule kule kwenye somo la nyuma, Imamu Nawawi kwa comment yake. Hebu tuone kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema ausani, amenihusia khalili, mshikaji wangu sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mshikaji ni neno linaonekana kama kidogo si la kistaarabu lakini mwandani wangu.
Mtu wangu wa karibu sana ndio khalili, ambaye hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamsema kaniusia, ausani. Na wasia ni maneno ya kumfaa mtu katika maisha yake yote, na hasa baada ya huyu mtoa wasia kufariki. Ndio maana hasa ya wasia ni maneno ya kumfaa mtu katika maisha yake yote, hasa baada ya huyu aliyetoa maneno kufariki. Kwa hivyo alinihusia, yani alilipa maneno ya kunifaa katika maisha yangu yote, na hasa baada ya kufa kwake mimi nitaendelea kufaidika tu. Ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia, la kwanza bisiyami thalathati ayami min kulli shahri, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Usipite mwezi kwa wewe hujafunga angalau siku ngapi? Tatu. Zinajulikana siku tatu zile za mwezi. Wako waliosema siku tatu maana angalau kumi la kwanza uchague moja, kumi la pili uchague moja, na kumi la tatu uchague moja. Lakini wako waliosema siku tatu zile za mwezi 11, 12 na 13 za mwezi mng'aro, na kila mmoja akasema, lakini siku tatu tutajwa hapa kwa mwezi. Hilo la kwanza kanihusia nishikamane nalo. Warakatai dhuha, na rakaa mbili za dhuha ndio somo letu. Piga mstari kwenye neno dhuha hapo, ndio somo letu. Na kazitaja mbili, ingawa wanazuoni wengi wanasema dhuha inaanza nne, lakini hapa riwaya inaonyesha kwa ni mbili. Warakatai dhuha, na rakaa mbili za nini? Za dhuha, kanihusia hizo. Wa alla utira, wa an utira, na kwamba ni sali witri kabla an arquda, kabla ya kulala. Arquda ni kulala, ai anama, Mpaka leo baadhi ya Waarabu wanatumia arqid maana lala, raqid kalala, Watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud. Kwa hivyo bado raqid maana lala. Raqidin tu, mmelala nyinyi, Kimanga hicho cha ndani kabisa. Malkum ntu raqidin ile ntou nani nyinyi mmelala mpaka saa hii? Kwa hivyo raqada yarqudu ni Kiarabu fasaha kimo. Kabla an arquda, kabla ya kufanyaje? Kulala. Muttafaqun alayh. Sasa hii unaona witri kamwambia kabla ya kulala hapa. Sasa kuna ile witri nyingine baada ya kulala ukaamka usiku mkubwa, na ile ya kuamka katikati. Kwa hivyo zote zipo, wala usimdharau anayesali witri kabla hajalala, kwa sababu hapa akasema ausani, kanihusia. Na pengine Mtume kasoma mazingira yake huyu Abu Huraira, akaona huyu akilala huyu alfajiri anamshwa na adhana, kwa bora nimwambie witri yake kabla ya kulala. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Na akampa rakaa mbili tu za dhuha. Wal itaru qabla an-naum. Sasa anasema Imamu Nawawi, haya maneno ni Imamu Nawawi. Sasa usije ukayachanganya na hadithi hii, ni comment ya Imamu Nawawi, mwandishi wa hichi kitabu. Anasema wal itaru qabla an-naumi, na kusali witri kabla ya kulala, inama yustahabu, hakika si vinginevyo inapendelewa, liman la yathiqu, kwa yule ambaye haamini, bilistiqadhi, kuamka akhira laili, mwisho wa usiku. Ndio pale nikwambia labda Mtume salamu alimjua huyo Abu Huraira kwamba kuamka mwisho wa usiku kwake itakuwa kazi, atamshwa na adhana. Ingekuwa Bilali asingemwambia hivi, wala Ibn Ummi Maktum asingemwambia hivi, kwa sababu wao ndo waadhini, na ili wawe waadhini lazima waamke kabla nini ya adhana. Wa in wathiqa fa in wathiqa, ikiwa ataamini kuwa ataamka kabla ya alfajiri, fa akhiru laili, basi mwisho wa siku kusali witri afdalu, ndio bora. Haya maneno ya Imamu An-Nawawi. Tumefahamiana eh? Hadithi iliyofuata, wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa tujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Dharr radhiyallahu anhu, ambaye tushamsema habari zake huyu kwenye suwaru min hayati sahaba, Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, hupambazuka juu ya kila kiungo cha mmoja wenu. Sulama ni kiungo cha mmoja wenu, sadaka, kuwa na sadaka. Yani mnaweza ukaamka asubuhi kila kiungo chako kimetoa sadaka katika viungo vyako vyote vya mwili.
Fakullu tasbihatin sadaqa, kwani kila tasbihi ni sadaka. Kwa hivyo ukisema subhanallah, hiyo thawabu zake ni thawabu vile vile sasa za sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila kumhimidi, kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah, nayo itakuwa ni nini? Sadaka. Ile subhanallah ni sadaka, kwa sababu alhamdulillah ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlili ya kusema la ilaha illa Allah nayo ni nini? Sadaka. Kwa hivyo pamoja na hayo, hadithi inatufundisha umuhimu wa hizi tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, na ile wallahu akbar inakuja katika riwaya nyingine. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha jema vile vile nini? Sadaka. Eh bwana, fanya hivi bwana. Wa nahyun anil munkari, na kukataza ovu sadaka. Ehe, ili usifanye, nayo ni nini? Sadaka. Watujzi'u min kulli dhalika wa min dhalika, watujzi'u min dhalika, na inatosheleza na hilo rakaatani, rakaa mbili, yarkauhuma min ad-duha, atakazozisali mtu katika sala ya duha, itakuwa kama hakufanya lolote katika yale yaliyotangulia huko nyuma. Hakusema subhanallah, hakusema alhamdulillah, hakusema la ilaha illa Allah, hakuamrisha jema, hakukataza baya kwa kutwa nzima na kucha nzima, alafu asubuhi yake akasali duha, basi ishamtosheleza na yote yale yaliyotangulia. Umeona duha inaziba pengo gani? Duha inaziba pengo la haya mambo ambayo umetakiwa upate thawabu kwa mambo haya, wewe hukuyafanya, pengine kwa mazingira uliokuwa nayo hukuweza kuyafanya, hukuweza kufanya tasbihi, hukuweza kufanya tahmidi, hukuweza kufanya tahlili, yani hukuweza kusema subhanallah, hukuweza kusema alhamdulillah, hukuweza kusema la ilaha illa Allah kutokana na mazingira uliokuwa nayo. Hukuweza kusema Allahu akbar, ndio takbira, hukuweza kumwamrisha mtu jema, hukuweza kumkataza mtu baya. Basi ukisali dhuha itaziba pengo lote. Sasa je, kama umeyafanya yale na dhuha umeswali tena, sasa unajikumbia vitu kede kede kede. Kwa hivyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nayo ni kitu muhimu sana. Hebu tusiseme kwa pamoja hizi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hiyo ni moja katika mambo muhimu na tasbihi muhimu sana kwenda nazo. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea nani? Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha arba'an wa yazidu ma sha Allah, rawahu Muslim. Hii sasa inatuonesha dhuha inavyokwenda katika flexibility, unyumburufu wake. Kule tumeona dhuha ni rakaa mbili tu zimetosha. Hapa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana, alikuwa, piga mstari chini neno kana, unaona alikuwa. Narudia tena, akisema kana manake anathibitisha jambo lililokuwa endelevu, sio lililofanyika mara moja tu. Kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, Mtume sallam alikuwa akisali duha arba'an, nne. Kule karuhusiwa yule kusali mbili. Hapa Bibi Aisha anatuambia Mtume akisali nne. Sasa ile ruhusa ya kusali mbili, lakini mwendo wa Mtume umeonesha nne. Na ndio maana wengi wanazuoni wanasema duha inaanzia ngapi? Nne. Lakini kwa kauli ile ya kumruhusu Abu Huraira kule inaonekana mbili pia inaweza kutosha. Lakini vizuri kushikamana na mwendo wa ngapi? Wa nne, kwa sababu Bibi Aisha sema kana arba, anasali ngapi? Nne. Na wayazidu masha Allah, na anaongeza anachotaka Mwenyezi Mungu. Ndio maana wengine wakasema 8, wengine wakafika mpaka 12. Kwa hivyo anaongeza na kuongeza, bila shaka hii si witri, hawezi kuongeza moja, ataongeza mbili zitakuwa ngapi? 6. Akiongeza tena mbili zitakuwa ngapi? 8. Akiongeza tena mbili zitakuwa ngapi? 10. Akiongeza tena mbili zitakuwa ngapi? 12. Na hii ndio imekuja sana, ama 4 ama 8 ama 12. Lakini inaonekana mbili zinaweza kutosha. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Wa an Ummi Hani Fakhitata au Fakhinata kwenu te mbili hizo. Fakhitata binti Abi Talib radhiyallahu anha qalat dhahabtu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ama al-fath fawajadtuhu yaghtasilu falamma faragha min ghuslihi salla 8 rak'at wa dhalika duha muttafaqun alayhi wa hadha mukhtasaru lafdhi ihda riwayati Muslim. Na kutoka kwa Ummu Hani, Mama Hani, na jina lake ndio hilo Fakhita bint Abi Talib radhiyallahu anha, Mungu amwiradhi. Qalat, kasema binti ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasema dhahabtu ila rasulillah, nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amal fathi, mwaka wa kukombolewa Maka. Fawajadtuhu yaktasilu, nkakuta anakoga, yani yuko chooni anafanyaje? Anakoga. Falamma faragha, alipomaliza huko kukoga, min ghusli, kutokana na kukoga kwake, salla, akaja akasali 8 rakaati, rakaa 8. Wadhalika duha, na hiyo ni nini? Duha. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa hadha mukhtasaru lafdhi ihda riwayati Muslim, na huu ni ufupi tu wa tamko la baadhi ya riwaya za nani? Za Muslim. Kachukua kile kipengele kinachohusu sala nini ya dhuha, lakini riwaya ilikuwa ina vipengele vingi. Kwa hivyo Mtume kashuhudiwa akisali 8, kule kuna 4, halafu kuna 8, kama alivyosema zote zipo. Babu tajuzu salatu duha min irtifai shamsi ila zawaliha wal afdalu an tusalla inda ishtidadi al-harri wa irtifai duha. Mlango, babu mlango, tajuzu salatu duha, inafaa sala ya duha min irtifai shamsi, tangu kunyanyuka jua. Jua linapochomoza linyanyuke, yani we sasa kama vile ukilitizama halijagusa kule chini, limeshanyanyuka, ndio irtifai. Yani isiwe limechomoza kichungwi tu, wewe tayari unasali, litoke lote, ndio irtifaa, mpaka litoke lote. Sasa kila msimu una time zake za kutoka lote. Kuna wakati mwingine 12 na dakika 20 na kadha, kuna muda nusu, kuna wengine 12 na 35 kwa huku kwetu ukanda huu wa pwani ya mashariki, lakini kila mahala pana time zake na ratiba zake. Kwa hivyo litoke lote, irtifaa maana yake kunyanyuka, ila zawalia, mpaka kupinduka kwake. Kupinduka maana yake kukata nusu ya safari, kuimaliza, akaingia kwenye nusu ya pili. Manajua kama linachomoza linakuja zake mpaka linakaa katikati. Likishakaa katikati, likianza kuzidi huku linakokwenda kuzamia, tayari ndio zawali ya dhuhuri itakuwa imeshaingia. Tangu pale lilipochomoza mpaka likaja katikati, ambapo likija katikati linakupiga kwenye utosi, ukitembea linakupiga kwa hapa. Sasa likishazidi upande huu ndio zawali ya dhuhuri imefanyaje? Imeshaingia. Kwa hivyo kwa kifupi zawali ni kuingia kwa dhuhuri. Kwa hivyo dhuha itakuwa mpaka kuingia kwa dhuhuri. Lakini ni vizuri kisha kufika kwenye saa 6 hivi tena mtu asijishughulishe na mambo ya kusali salatu duha. So kuna utata. Hiyo ndio maana yake. Wal afdalu an tusalla inda ishtidad al-har, na ile bora kusaliwa wakati wa kuzidi joto, wa irtifai duha, na kunyanyuka hasa lile jua. Hii kasema duha, lakini piga mstari, bora ungeweka neno shamsi, wa irtifai shamsi, na kunyanyuka lile jua. Bora wal afdal, na bora an tusalla, kusaliwa inda ishtidad al-har, wakati wa kuzidi joto, wa irtifai shamsi, na kunyanyuka lile jua. Maana sio bado kuna kabaridi baridi. Hawa wanaoishi katika maeneo ya ukungu ukungu wanajua jua linaweza kule shachomoza, lakini bado ule ukungu na kibaridi baridi bado kipo. Na wale watu kwenye nyiwanda uwandani na wapi huku jua linakuwa lishachomoza, lakini bado kile kibaridi baridi kipo. Kwa hivyo mpaka lichomoze na lile joto sasa likaze vizuri, ile baridi ya asubuhi imeshafanyaje? Imeshaondoka. Ule ndio wakati bora wa kusali duha. Ingawa likichomoza tu lote likatoka lote itafaa, lakini tuzungumzia ubora. Ubora ni jua lishapamba moto na ile baridi baridi ishafanyaje? Ishaondoka. Ndio bora pale kusali. Hadithi yake ni moja tu na ndio somo la mwisho kwa leo. An Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu annahu ra'a qauman yusalluna min ad-duha faqala ama faqad alimu anna as-salata fi ghairi hadhihi as-sa'ati afdalu inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatu al-awwabina hina tarmadu al-fisal rawahu Muslimun. Tarmadu bi fathi at-ta'i wal mimi tarma wa bid-dad al-mu'jama tarmadu yani shiddat al-harri wal-fisalu jam'u fasilin wa huwa saghiru min al-ibil. Mtume sallallahu anafafanua kwa namna ambayo watu wanaoishi katika mazingira ya jangwa wanafahamu zaidi, na ndio aliosema nao sana, lakini na sisi tutafahamu kwa mazingira yetu. Kwa Kutoka kwa Zaid bin Arqam ambaye jina hili linajulikana maarufu kabisa kwamba baba yake wa Arqam ibn Abil Arqam ndo mtu wa mwanzo kutoa nyumba yake iliyokuwa juu ya mlima wa Safa, Waislamu kwenda kule kufundishana Uislamu, wakati pale Maka walikuwa wanasakwa, wanawindwa, kufanywa kila kibaya. Sasa huyu ni mtoto wa huyo mzee aliyetoa hiyo nyumba, eh? Na alikuwa sahaba. An Zaid bin Arqam, kutoka Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, annahu raa qauman, kwamba yeye aliwaona watu yusalluna min ad-duha, wanasali katika duha. Faqala, akasema, ama faqad alimu, je, hawajafahamu hawa anna salata fi ghairi hadhihi saati, kwamba sala katika wakati usiokuwa huu afdalu, ndio bora. Yani wanasali duha mapema, jua ndio limechomoza tu wanasali duha. Akasema hawajajua watu hawa kwamba kusali katika wakati usiokuwa huu ni bora zaidi kuliko wakati huo wanaosali. Hakusema haifai, kazungumzia ubora. Alafu anatuambia inna Rasulullah sallam qala, Mtume sallam kasema, salatul awabina, sala ya watu wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hapa imehesabiwa kuwa ni salatu duha. Na wako wanaosema salatul awabina ni sala baina al-maghribi wal isha, lakini kwa hapa inaonekana salatul awabina ndio hii hapa. Kasema chini kwa ngombe awabina rajiina lillahi ta'ala bitauba, wale wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubu. Na katika mantiki hiyo basi mtu akiwa anatubu kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yake pia ahimizwe kusali sala ya duha, kwa sababu imekuwa ni salatul awabina, sala wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu wanaotubu kwa makosa yao. Kwa hivyo akasema salatul awabina, sala ya wenye kurudi. Na mnalikumbuka neno hili awab kwenye Qur'an, wadhkur abdana Ayuba dhal aidi innahu awab, mwenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Salatul awabina, sala ya wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hina ni pale ambapo au kitambo ambacho tarmadhul fisalu, wanaungua ndama wangamia wanaungua matumbo yao, wakilala kwenye mchanga wanababuka. Kwa hivyo wanaondoka, wanakwenda kutafuta vivuli. Sasa hili ndio nilisema linawahusu zaidi wafugaji. Wajua asubuhi asubuhi ile mapema wanyama wanagaragara tu kwenye michanga umu wanalala lala, lakini jua likianza kupamba moto hawakai tena pale kwa sababu wanaungua. Na hasa wale kwa ngamia, wale ndama wa ngamia wanaungua matumbo kwa sababu ngozi yao bado haijawa ngumu. Yule ngamia alikuwa keshapea sawa sawa pale, anachelewa kuungua kwa sababu ngozi yake ishakuwa nini? Ishakuwa ngumu. Tumefahamiana eh? Na hiyo kwa wafugaji wote wanafuga ng'ombe, mbuzi wanafahamu kwa mazingira yao. Lakini sisi ndio watu wa mjini, wengi wetu sio wafugaji, basi hatufahamu namna hiyo. Haina kitambo ambacho au pale ambapo tarmadhul fisal, wanaungua ndama. Rawahu Muslim. Kaipokea nani? Muslim. Ndama wanaungua saa ngapi? Tunasema saa 4, saa 3, inategemea lile jua linavyokuja kwa makali yake. Tarmadhu bi fathi tai wal mimi, kwa kutiwa fatha tena mimi, tarma wa dhadi almu'jama, na dhadi yenye nukta, tarmadhu min shiddati alhar, yani shiddati alhar, kwa maana ukali wa joto. Walfisalu jam'u fasilin, wingi ni fasil, wa huwa saghiru min alibli, naye ni mdogo katika ngamia. Ndio wale ndama wa ngamia wanapungua sasa, hawawezi tena kugaragara kwenye mchanga. Pale ndio wakati wa kusali salatu duha, salatu awabina. Tunakadiria kuanzia saa 3 mpaka saa 4, hapo ndio wakati bora wa kusali salati duha, lakini inafaa kabla hapo na baada hapo pia inafaa. Wassalamu alaikum